Mchezo.
Shukrani.
Safi, umekuwa ni mchezo wa namna gani leo dhidi ya Gunners FC?
Mchezo ulikuwa kawaida, hatujatarajia kukuta mchezo mwepesi kiasi hiki. Vitu vingi havipo sawa, kuna vitu lazima tu develop. Of course sisi kama timu ni mchezo wa nne mfululizo tunapoteza. Tumekuwa na mambo mengi ndani na nje ya uwanja, lakini tunajitahidi sana kuimprove, bado ni timu changa, ila pia kuna vitu vinatokea ndani ya mchezo vina disappoint. Of course tunajifunza mambo mengi sana, tunajifunza, lakini ukijaribu kutazama mchezo ulivyokuwa, tumeweza kutoka nyuma, tume equalize, lakini baadaye mwamuzi anatoa penalti ambayo kiukweli hamna mtu ambaye anaweza kusema moja kwa moja ni nini kilitokea, labda ni yeye mwenyewe anajua kitu gani kilichotokea. Tunapaswa kuimprove kwenye baadhi ya maeneo yote, kama walimu, kama wachezaji, kama shirikisho na hata waamuzi wanapaswa kuimprove. To me it was a very soft penalty. Sijui kitu gani aliona na heshimu alichokiamua, lakini nataka kusema sidhani kama moja kwa moja ilikuwa strong contract ya kuweza kutoa penalty kwenye mechi kama hii ambayo tumetumia kila kitu kuifanya iwe mechi nzuri.
Kipindi cha kwanza mlionekana kuzidiwa na wapinzani, kipindi cha pili mka bounce back dakika za mwanzoni tu mkapata matokeo. Nini ambacho ulikuwa umezungumza na wachezaji wako ni chumba cha chumba tunasema dressing room?
Kitu kikubwa ni kusoma mchezo. Tuliusoma mchezo. Of course tulikuja na game plan ambayo haikufanya kazi kwenye dakika 45 za mwanzo. Wapinzani waliweza kuwa na nguvu ya nyumbani. Kwa hiyo tukarudi tukausoma mchezo na wasaidizi wangu. Tulivyoingia dressing room tukabidi tufanye kazi ya ziada, kitu ambacho kilitoa matokeo kama ambavyo na nyinyi mliona.
Mwalimu, safu ya ushambuliaji yako imeonekana kutokutumia vema nafasi hasa ambazo ziko za wazi. Unazungumziaje kuhusu eneo lako la mwisho?
Mpira ni mchezo wa situation bro, mpira ni mchezo wa situation. Muda mwingine unafanya kila kitu kwenye uwanja wa mazoezi, lakini situation zinakuwa tofauti. Of course tumepata nafasi nyingi, tumeshindwa kutumia, lakini moja tumeconvert. Kwa hiyo tunarudi tena kwenye uwanja wa mazoezi kwenda kuangalia tuna improve vipi kwenye eneo hilo.
Tunaweza tukasema ni mechi ya kwanza nyinyi kupata goli. Inawezekana umeanza kupata tiba ya eneo lako la mwisho la ufungaji.
Yeah, of course tuna, kama nilivyosema awali, ni timu changa, mambo kila kitu tunajifunza, lakini kwa kasi zaidi ili mradi tuweze kumaintain hiyo momentum ya kuja. Na ukijaribu kutazama ni game ambayo tungeweza kufunga zaidi ya goli moja. Na tuna washambuliaji hatari, bado mimi nawaamini. Mfungaji wa goli ni mtu ambaye alikuwa mfungaji bora kwenye ligi iliyoisha. Kwa hiyo bado tunaheshimu kila mchezaji tulionaye, tunatakiwa kufanya kazi zaidi ya hii tuliyofanya.
Neno moja kwa mashabiki wa B19.
Wasituchoke, waendelee kutuamini, waendelee kuamini hii ni marathon. Kila mmoja anaweza kuwa na nguvu nyumbani kwake, kila mmoja anaweza kufanya kitu kingine. Tunatafuta turning point tuweze kushinda mchezo na tuweze kurudi kwenye reli yetu. Tunaamini sisi ni bora na hakuna timu nyingine ambayo unaweza ukaipa ukubwa kiasi kwamba tuihofie. Wote waliopo kwenye ligi ni level yetu. Tunatofautiana ukongwe wa kuanza na kumaliza, lakini tutaonyesha ubora wetu muda utapofika. Tupe muda kila kitu, anasema Mtume, tuvipe muda kila kitu.
Mchezo wenu unaofuata ni dhidi ya Songea United, mtakuwa away. Mna mpango gani dhidi ya Songea United ambao pia na wenyewe wanaonekana kuwa na matumizi mazuri na uwanja wao wa nyumbani?
Ni nguvu ambayo pia inatakiwa tuimarike zaidi nje ya uwanja. Sometimes unatakiwa uwe imara nje ya uwanja, mbinu za ndani peke yake hazitoshi. Sijui nini tunaweza kufanya na management yangu, lakini kwa ukubwa naona kabisa kila mtu anashinda nyumbani. Hata ukiangalia table wengi wamepata pointi nyumbani, ni timu chache sana ambazo zimechukua matokeo nje ya uwanja. Ndio maana nasema hii haikuwa game ya sisi kupoteza. Sijui nini kimetokea, lakini haikuwa game ya sisi kupoteza. Tulifanya kila kitu na tulikuwa na uwezo wa kutoka na alama kwenye huu mchezo.
Asante sana.
Sawa.
Tujali majina yako.
Kwa majina naitwa Babu Salim.